Yes bana, Young Africans gusa achia twende kwao, imelipa. Kama unaipenda Young Africans andika kwenye comment section, gusa achia twende kwao, gusa achia twende robo finali. Sasa mara baada ya mchezo kutamatika, Young Africans wakiwachalaza TP Englebert Mazembe bao 3-1, mabao ya kikatili kweli kweli, lakini na mpira mkubwa. Mchambuzi wa soka Tanzania tumezungumza naye George Ambangile akipita katika dakika 90, ni nini amekiona, anatupitisha kwenye uchambuzi. Ambangile anasema Young Africans waliutaka sana huu ushindi na wameupata kwa namna timu kubwa wanapaswa kufanya. Na maanisha ukiwa nyuma goli moja, msimamo upo vibaya, kwako ni rahisi sana kupoteza umakini, lakini wachezaji wa Young Africans walikuwa kama vile hakuna kilichotokea. Tulia na cheza mpira. Uwepo wa Diarra maana yake Young Africans hawakuhitaji kiungo mwingine wa ziada kwenye build up. Diarra, Jobu, Baka na Aucho wanatosha. Hii ilikuwa inasaidia kuuliza ugumu swali na kuongeza ugumu sana kwa kiungo cha Mazembe. Kwa nini? Aziz na Mudathiri wanakuwa nyuma ya kiungo cha Mazembe na Aucho nyuma ya striker wa Mazembe. Maana yake viungo wawili wakati wa Mazembe wanashindwa kukabia juu kwa kufosi au kuhofia kuachia space muda na Aziz na striker wa Mazembe akisema aende kwa Jobu na Baka, basi nyuma yake Aucho yupo free. Hapo ndipo Young Africans wakaanza kumhitaji mchezaji ambaye anaweza kupokea mipira eneo lolote hata kama kuna pressure na kuisogeza Yanga juu. Pacome Zouzoua anatoka pembeni na kupokea mpira ndani ili kutengeneza winga wa mchezaji, wingi wa wachezaji ndani, central overloads. Young Africans walitengeneza nafasi nzuri za kufunga mara kadhaa, walikwamishwa na uduni wa umaliziaji wa wachezaji. Nafikiri TP Mazembe, moja ya sababu kuu iliyowakwamisha ni kushambulia na idadi ndogo sana ya wachezaji. Mshambuliaji wao Fofana alikuwa anatengwa sana, maana yake rahisi sana kwa Young Africans kushinda mipira mingi ya pili, second balls. Naby Keita beki wa kulia akacheza mechi nzuri sana wa TP Englebert Mazembe. Zemanga Sonze kama kiungo alipaswa kurahisisha mchezo. Tachi ni nyingi mno kiasi kwamba anawapa wakati wapinzani kuweza kujiuliza, lakini Kibwana Shomari anatuma ujumbe, ile jezi hataki kuiacha, ni maboresho ya clauses pekee ndiyo amebakisha kwake. Lakini unaona Aucho physically mwili unakataa, lakini ufundi bado upo na ubongo bado unafanya kazi kwa kasi ya maajabu. Dickson Job partnership yao Baka na Jobu imekuwa ni hatari zaidi. Pacome Zouzoua anafanya anachotaka muda anaotaka, sio afanye unachotaka mpinzani kwa muda unaotaka wewe, bali atakufanya yeye wakati anaotaka yeye na atafanya kile anachokitaka. Hatari sana kwenye turnovers, magoli mawili ya Africans. Clementino anazidi kuvunja ule mjadala wapunguza wachezaji wa kigeni, wazawa wachache na wazawa wacheze, anaacha miguu yake iongee, kiwango kinacheza, sio passport yako. He is a dangerous boys. Anathibitisha hakuna haja ya kupunguza wachezaji wa kigeni kama kiwango chako kitazidi kuongea, na Clement Mzize katika hilo amethibitisha ubora mkubwa wa wachezaji wazao. Clement Mzize amekuwa miongoni mwa wachezaji hatari kwenye kikosi cha Young Africans akiwa na mchango mkubwa wa kufunga. Kumbuka anaongoza kwa kufunga mabao 6 kwenye kikosi cha Young Africans. Ni miongoni mwa wachezaji ambao ni hatari na hatari na hatari zaidi. Akizungumza mwisho wa kunukuu kutoka kwa mchambuzi wa soka Tanzania George Ambangile. Yes bana, Young Africans gusa achia twende kwao, imelipa. Kama unaipenda Young Africans andika kwenye comment section, gusa achia twende kwao, gusa achia twende robo finali. Sasa mara baada ya mchezo kutamatika, Young Africans wakiwachalaza TP Englebert Mazembe bao 3-1, mabao ya kikatili kweli kweli, lakini na mpira mkubwa. Mchambuzi wa soka Tanzania tumezungumza naye George Ambangile akipita katika dakika 90, ni nini amekiona, anatupitisha kwenye uchambuzi. Ambangile anasema Young Africans waliutaka sana huu ushindi na wameupata kwa namna timu kubwa wanapaswa kufanya. Na maanisha ukiwa nyuma goli moja, msimamo upo vibaya, kwako ni rahisi sana kupoteza umakini, lakini wachezaji wa Young Africans walikuwa kama vile hakuna kilichotokea. Tulia na cheza mpira. Uwepo wa Diarra maana yake Young Africans hawakuhitaji kiungo mwingine wa ziada kwenye build up. Diarra, Jobu, Baka na Aucho wanatosha. Hii ilikuwa inasaidia kuuliza ugumu swali na kuongeza ugumu sana kwa kiungo cha Mazembe. Kwa nini? Aziz na Mudathiri wanakuwa nyuma ya kiungo cha Mazembe na Aucho nyuma ya striker wa Mazembe. Maana yake viungo wawili wakati wa Mazembe wanashindwa kukabia juu kwa kufosi au kuhofia kuachia space muda na Aziz na striker wa Mazembe akisema aende kwa Jobu na Baka, basi nyuma yake Aucho yupo free.
Hapo ndipo Young Africans wakaanza kumhitaji mchezaji ambaye anaweza kupokea mipira eneo lolote, hata kama kuna pressure, na kuisogeza Yanga juu. Pacome Zouzoua anatoka pembeni na kupokea mpira ndani ili kutengeneza winga wa mchezaji, wingi wa wachezaji ndani, central overloads. Young Africans walitengeneza nafasi nzuri za kufunga mara kadhaa, walikwamishwa na uduni wa umaliziaji wa wachezaji. Nafikiri TP Mazembe, moja ya sababu kuu iliyowakwamisha ni kushambulia na idadi ndogo sana ya wachezaji. Mshambuliaji wao Fofana alikuwa anatengwa sana, maana yake rahisi sana kwa Young Africans kushinda mipira mingi ya pili, second balls. Naby Keita beki wa kulia akacheza mechi nzuri sana wa TP Englebert Mazembe. Zemanga Sonze kama kiungo alipaswa kurahisisha mchezo. Tachi ni nyingi mno kiasi kwamba anawapa wakati wapinzani kuweza kujiuliza, lakini Kibwana Shomari anatuma ujumbe, ile jezi hataki kuiacha, ni maboresho ya clauses pekee ndiyo amebakisha kwake. Lakini unaona Aucho physically mwili unakataa, lakini ufundi bado upo na ubongo bado unafanya kazi kwa kasi ya maajabu. Dickson Job, partnership yao Baka na Jobu imekuwa ni hatari zaidi. Pacome Zouzoua anafanya anachotaka muda anaotaka, sio afanye unachotaka mpinzani kwa muda unaotaka wewe, bali atakufanya yeye wakati anaotaka yeye na atafanya kile anachokitaka. Hatari sana kwenye turnovers, magoli mawili ya Africans. Clementino anazidi kuvunja ule mjadala wapunguza wachezaji wa kigeni, wazawa wachache na wazawa wacheze, anaacha miguu yake iongee, kiwango kinacheza, sio passport yako. He is a dangerous boys. Anathibitisha hakuna haja ya kupunguza wachezaji wa kigeni kama kiwango chako kitazidi kuongea, na Clement Mzize katika hilo amethibitisha ubora mkubwa wa wachezaji wazao. Clement Mzize amekuwa miongoni mwa wachezaji hatari kwenye kikosi cha Young Africans akiwa na mchango mkubwa wa kufunga. Kumbuka anaongoza kwa kufunga mabao 6 kwenye kikosi cha Young Africans. Ni miongoni mwa wachezaji ambao ni hatari na hatari na hatari zaidi. Akizungumza mwisho wa kunukuu kutoka kwa mchambuzi wa soka Tanzania George Ambangile.